Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, tumeshuhudia sakata zima la Haji Manara pamoja na mke wake Zaylissa, namna ambavyo limetrend kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo yote ni baada tu ya bibie Zaylissa kuamua kuanika machafu yote ya Haji Manara kwamba anatembea na wafanyakazi wa ndani. Lakini pia Haji Manara kuna mtoto wa dada yake alikuja likizo kumsalimia. Unaambiwa Haji Manara mpaka huyo mtoto wa dada yake na Zaylissa alitaka kupita naye, yani alimtongoza. Lakini pia sio hayo tu, Zaylissa ameeleza mambo mengi sana machafu ambayo Haji Manara amemfanyia. Na siku ya jana bibie Zaylissa alikuwa na mkutano na waandishi wa habari na akaeleza hilo sakata bana, sio kiki, wawili hawa ni kweli wameamua kuachana. Na tumeshuhudia Haji Manara hajataka kusita, ameamua kumpatia bibie Zaylissa talaka tatu. Na hizo talaka bana, wengi tunafahamu katika sheria ya dini ya Kiislamu mwanamke anapopewa talaka tatu inamaanisha hakuna tena swala la kusema kurudiana. Na kama ambavyo tunamfahamu Haji Manara bana, ni mwanaume ambaye hachelewi. Hapa tutakaa kidogo tu tutasikia Haji Manara anataka kuoa. Yaani ni mwanaume ambaye hawezi kukaa muda mrefu bila kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Sasa watu wengi walikuwa wanatamani kujua ukweli kwamba ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka wawili hao wakafikia hatua hii kubwa ya kuamua kuachana. Watu wengi hawafahamu sababu ni nini, kwa sababu kwa wawili hawa Zaylissa pamoja na Manara kila mmoja anaongea tofauti tofauti. Manara anadai kwamba sababu ya kuamua kuachana na Zaylissa, Zaylissa alikuwa akimtesa mtoto wake, anafikia hatua mpaka ya kumnyima chakula. Lakini Zaylissa amedai kuwa Manara ni muongo, kitu cha pekee ambacho kimesababisha mahusiano yao basi yakwishe ni Manara kuwa na wanawake tofauti tofauti na kuwa na tamaa na wanawake wengine. Sasa Mwijaku kama ambavyo tunamfahamu, Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye anaongea sana kwenye mitandao ya kijamii, na ukiona swala Mwijaku ameamua kulivalia njuga, basi hujue hicho kitu kimemgusa kwa kiasi fulani na kinamuhusu. Sasa Mwijaku siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuposti picha ya Zaylissa akiwa pamoja na Dulla Makabila. Sasa akawa ameandika fact, safari ya mahusiano ni safari ndefu ya mwanadamu yenye kuumiza kwa walio wengi, hutokea mara moja tu kumpata mtu ambaye ni kipenzi cha moyo wako. Ni ndoto ya kila mtu maishani mwake kuwa na mtu maishani ambaye atamsahaulisha maumivu yote aliyopitia kipindi cha nyuma. Sio siri, mapenzi yanaumiza, mapenzi yanakatisha tamaa ya maisha. Kama hujapitia maumivu yake, shukuru sana kwa Mungu na omba sana isikutokee. Shughuli zako zote zinaweza kusimama. Utahisi dunia ikikuelemea. Kama unapitia hali hiyo, hebu jipe tumaini, yaliyopita si ndwele. Ambie nafsi yako kwamba utampata mtu sahihi atakayekupenda kwa moyo wake wote, ambaye atarudisha lile tabasamu lako, kiasi kwamba wale maeksi zako waliokutema na kukuona kuwa huna maana, ghafla wataanza kuona wivu na kukutumia teksti, hi, mambo, kitambo kweli. Nawe utawaambia hello, no, sikuwa najua kama niko na watoto, nao nimempata mtu sahihi anayejua kuthamini hisia zangu. Trust me, kama Jesus mwenyewe alibadili maji kuwa divai, kwa nini asikubadili wewe unayeteseka na mahusiano kuwa na mahusiano na ndoa yenye afya? Kwa nini asikupe bonge la bibi au bwana anayejua kuthamini hisia zako? Trust yourself, trust God 100%. Huo ni ushauri tu ambao Mwijaku ameamua kutoa kwa watu ambao wanaamua kuingia katika ndoa. Ni kama vile ameona Manara pamoja na Zaylissa ni kama vile wameichezea ndoa, kwa sababu kwa dini ya Kiislamu tunafahamu ndoa ni ibada, na ukiangalia Manara ameamua kumpatia Zaylissa talaka zote tatu, ni kwamba hahitaji tena kumrudia mwanamke huyo.
Na ameamua kumwacha moja kwa moja. Na siku ya leo tunaweza kusema kwa mara ya kwanza Mwijaku ameongea kitu ambacho kimekuwa ni cha ukweli na watu wengi wamemsifia kwenye mitandao ya kijamii kuwa ameongea ukweli mtupu na ametoa ushauri mzuri. Tuachie maoni yako chini ya comment section.